Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Oi, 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 Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kitulivu sana ambacho kipindi kimetulia asubuhi ya leo. Tupo studio ya Vumbua TV ambao sasa hapa tunaangalia michezo na tetesi za dirisha dogo, usajili uliokamilika, na usajili huu unatisha, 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 umefikia pazuri, Simba na Yanga zikiwa zinakinzana katika dirisha dogo kusajili wachezaji wanaowahitaji. Katika habari za leo ni habari nzuri na nyeti, lakini kitu cha kwanza kama kusubscribe, jaribu kusubscribe hapo chini, neno hilo jekundu liwe jeupe mara moja tu, alafu na kakengele ka chini yako, alafu vile vile mimi mtangazaji wenu naitwa Fabidigo wa Vumbua TV. Habari ya leo tunakuja kwa Niyonzima, Haruna Niyonzima. Siku zote tukiwa tunawaambia habari za Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima bwana ni mchezaji ambaye bado sasa hivi amerisishwa Tanzania, bado anahisi yeye hawezi kustafia kwao. Lakini jana tuliwaambia kuhusu Haruna Niyonzima amefika Yanga Sport Club, ametia mguu Sport Club. Ni kweli hizo vitu, lakini ni vitu ambavyo vipo chini ya kapeti ambayo tunajua ni sisi wenyewe Vumbua TV, ndio maana tunawaletea habari zilizo nyeti na ukweli. Ni kweli magazeti yanaandika kwamba Haruna Niyonzima mara anarudi Simba mara nini, lakini ukweli wa leo sasa ni kwamba Haruna Niyonzima jana alifika Yanga Jangwani pale katika makao makuu ya Yanga Sport Club, lakini sasa hivi wamemalizana na Yanga kwa kusaini mkataba wa miaka 3. Amesaini miaka 3, lakini sasa kuanza kucheza mpira kuichezea Yanga ataanza mwezi wa kwanza dirisha dogo likifunguliwa, na ndipo atakuwa rasmi. Huyu anayejiita Haruna Niyonzima atakuwa rasmi mwezi wa kwanza, ndipo atachezea Yanga na watu wote wa Yanga watapiga vigelegele kwa kumisi mchezaji kiungo wao ambaye alianzia kwao na jina lake likatokea Yanga Sport Club ambaye anaitwa Haruna Niyonzima. Mashabiki wa Yanga wanasemeje? Mashabiki wa Yanga waliojua ukweli ambao wanafuatilia Vumbua TV wamesema wamefurahi sana kurudi kwa Haruna Niyonzima, maana kiungo walikuwa hawana, wanategemea tu Chichimbi yule Mkongomani ambaye ndo kapteni wao, lakini kurudi kwa Haruna Niyonzima na udambu wake kuwepo pale, wafungaji watakuwa nafunga huku, na mchezaji mwingine ambaye anaahidiwa kurudi Yanga au kusainishwa Yanga dirisha dogo ni mchezaji huyo Ditram Nchimbi ambaye aliwapiga magoli 3 na timu ya taifa anachezea, anahitajika rudi Yanga ili kidogo zile pasi za Niyonzima fundi aweze kuzipata na kufunga magoli. Asante sana, tusiwe na maneno mengi zaidi ya kusema ukweli uliouona na kusikia. Endelea kusubscribe na kufuatilia Vumbua TV, na mtangazaji wenu naitwa Fabden.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.